Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma sunna min adhabin nar. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubariki na akatupa neema kubwa mno, neema ya uhai, neema ya kalima kuzungumza na wale ambao waliokuwa wagonjwa. Basi insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape uzima, lakini vile vile awaondoshee mitihani ambayo wanayo katika miji ambayo wanaishi. Leo tunakwenda kuzungumza vipi mwanadamu, sinatul insana min siddil al-shaytan, vipi binadamu ataweza kuondokana na matatizo ya shetani na akawa msafi ambaye hana tatizo hili. Ni vipi binadamu ataweza kuondokana na matatizo haya ya majini na akaweza kuwa hana tatizo hili kwa muda mrefu mno? Kwa sababu shetani kawaida yake akikuingia, kama tunavyosema, ana madhara, lakini kinga yake nini? Au unaweza kujipatia kinga gani kwa uwezo wa Allah, au ukaishi katika maisha gani ambayo majini, wachawi, mahasidi, maadui zako, watu wanaokufanyia vituko wakawa hawana nafasi kwako katika hali yako ya maisha. In tahaqqika al-ikhlas huwa sabilu al-khalis min ash-shaytan. Jambo la kwanza, binadamu anatakiwa awe al-khalis min al-iman, awe ana imani, huwa sabilu al-ikhlasi, awe na sabili kubwa au awe ana imani kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bi'irafahu huwa, kuweza kumjua Allah. Yani mtu ambaye ana misukosuko, tunajua wote tuna madhara, wote tuna maradhi, wote tuna mitihani, mashaka, leo tumetupiwa hili, kesho tumetupiwa hili, lakini kuweza kuwa katika hali ambayo iliyokuwa nzuri, basi hali ya kwanza kuwa katika imani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitaka imani ile uwe nayo. Haisu yaqulu ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani shetani mwenyewe kwenye Qur'ani, qala, alisema rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, bima a'waitani, ikiwa mimi umenitoa katika rehema. Tujue kwamba Ibilisi ana stori ndefu, au shetani ana stori ndefu katika maisha. Alikuwa ni Aba Sigida aliyesujudu kila sehemu katika dunia, alikuwa huko kaishi na malaika, akamuasi Mwenyezi Mungu baada ya kuambiwa amsujudie Adam, akatolewa katika rehema za Allah. Kwa hiyo ana kisasi na sisi, ana kisasi na maisha yako, ana kisasi na afya yako, ana kisasi na ubora wa maisha yako, ana kisasi na ndoa yako, ana kisasi na maisha ambayo unaishi katika hali ambayo unaishi. Kwa hiyo akasema qala rabbi bima a'waitani, ikiwa utanitoa katika rehema za Allah, umenitoa, la udhayanna lahum fil ardi, nitawapotosha katika ardhi, wala u'yannahum ajma'in, na wote nitawafanya hawajielewi, nitawatawanya katika dunia. Na ndio maana leo Ibilisi ameingia kwenye familia yenu, amuelewani. Ibilisi ameingia katika pango, nyote mmekuwa wachawi. Ibilisi kaingia katika maisha yako, kwa hiyo amepotosha katika ule umma. Kwa hiyo jambo la kwanza la kufanya kwamba ili usipate madhara ya kishetani, kuwa na ikhlasi iliyokuwa njema. Ikhlasi njema ni kumwamini Allah peke yake, kwamba yale maradhi ambayo umepewa au ule mtihani ambayo unao au yale majini ambayo unayo, hii ni moja katika mitihani ya Mwenyezi Mungu, kwa hiyo yatatatuka.
Utafute tu njia zilizokuwa sahihi za kuweza kujitibu na kujisaidia katika hali mbalimbali. Faqad atarafa ash-shaytani bi'jazatin an i'wa'i al-mukhlisina mimman mukhlisina, lakini mashetani wamesema kwamba watawatafuta wale watu waliokuwa wabaya watawapotosha. Lakini je, wale watu wema Mwenyezi Mungu akamjibu vipi? Mwenyezi Mungu akamjibu illa ibadaka minhumul mukhlisin. Yeye akasema ila wale waja wako wema ndio sitawapata. Sasa mja mwema hatopatikana na jini. Mja mwema ni mja gani? Au mtu ambaye hatapatwa na shetani, hatopatwa na uadui wa shetani ni mja mwema. Sasa jiangalie wewe katika wema ambao upo katika nafsi yako au katika maisha yako ya kawaida, una wema gani? Au imani yako ikoje? Ukiwa una imani haba, nasema tena, ukiwa una imani haba au hafifu, basi lazima jini atakuwa ana nafasi, kwa sababu yeye mwenyewe amekiri kwamba illa ibadaka minhumul mukhlisin, ila waja wako wema mimi siwaingii. Mja wako mwema mimi siingii kichwani mwake, sipandi mimi nikasema, kwa sababu sina nafasi ya kuingia. Kutwa anadumu na udhu, anadumu na adhkari, anadumu na dua, anafanya visomo. Ikifika kila kipindi yeye anafanya dua, ikifika kipindi anafanya dua, au mwenyewe katika swala zake, katika saumu yake anafanya dua, anafanya adhkari. Kwa hiyo mimi nakuwa sina nafasi ya kuweza kumwingilia. Lakini je, mja mwema ni nani? Walladhi ya'mal wala yuhibbu illa yahmadahu nnasi, huyu ni mja ambaye anafanya ibada zake wala hajidhihirishi kwa watu kwamba yeye anafanya ibada. Anaweza kufanya ibada za siri huyu, akafanya sadaka za siri, akaomba kwa siri, au akaenda msikitini akaswali akaondoka, watu wakamwona tukaja kuswali, lakini kumbe ana ibada nyingine anazifanya ambazo zinasababisha yule jini asiweze kuwa na nafasi. Waqala Yaqub al-Makfufu, akasema Imamu Yaqub al-Makfufu, man yaktubu hasanatan kama yaktubu sayyi'a, huyu ni yule ambaye anaandika mema mazuri katika maisha yake, ambaye nafasi yake katika maisha yeye ni kufanya ibada, akaandika mema. Qala Sa'al, akasema Sa'al, al-ikhlas, hiyo ikhlasi, an yakuna sukunu al-abdi wa harakatihi lillahi ta'ala, ni mja katika maisha yake, katika kuchinja kwake, katika kazi zake, yeye anakwenda na Mwenyezi Mungu tu peke yake subhanahu wa ta'ala. Lakini leo umepata madhara ya kishetani, huyu huyu unakwenda kwa mganga unapewa herizi, ina maana ni tatizo. Umepata majini huyu huyu unakwenda kwa matabibu wa kishirikina au waganga wa kishirikina, waganga kuku wanakutibu, ina maana tatizo, moto unawasha moto, yani moto juu ya moto. Kwa hiyo Allah anakuona kwamba wewe huna ibada. Kwa hiyo yule jini ambaye katumwa atakuwa ana nafasi kubwa, kwa sababu yule mganga ana majini, wewe mwenyewe una majini, kwa hiyo nyote wagonjwa. Kwa hiyo mgonjwa na mgonjwa wamekutana, kwa hiyo moto kwa moto, jini anaendelea kukuingia katika. Na ndio maana watu wanasema, mimi nishatibiwa sana shekhe, lakini mimi nishatibiwa huku, mie nishatibiwa huku, lakini bado. Ndio, angalia tiba yako umepita katika njia gani, angalia umekwenda kwa nani, umefanya nini, je, ibada yako ikoje? Angalia zile tiba ambazo umezifanya. Waqala Abu Uthman, akasema Abu Uthmani, al-ikhlas ni siyat ru'yat al-khalqi bidumumi an-nadhar ila al-khaliq, yani ikhlas ni kuangalia maisha yako yote kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, na maisha kumwelekea Allah ndo maisha ambayo wewe hutopata mitihani. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha azza wa jalla la yaqbalu min al-amal illa man kana khalisan wabtaghi bihi wajhi. Mwenyezi Mungu hakubali amali yoyote ile ambayo imekwenda kinyume na muongozo wa Qur'ani, muongozo wa Sunna, sawa, wabtaghi bihi wajhi, lakini vile vile akaelekewa huyo mtu ambaye asiyekuelekewa. Hebu jiangalie wewe katika maradhi ambayo Mungu amekupa. Jiangalie katika labda mitihani, labda umekosa kazi, labda huko ulipo, labda unafanya kazi lakini kuna shida. Uso wako ulielekeza wapi kuomba hayo matatizo ya kuondokee? Labda usiku unaota majoka, mandoto mabaya, lakini je, uso wako umemwelekea nani katika hali hiyo? Wengi sisi tumemwelekea uso wetu Ibilisi kwa mashetani. Kuna watu leo wallahi alazim yuko tayari kumtumia pesa mganga milioni 10, milioni 5 ati amfanyie mambo ya kishirikina, na yeye yupo Ulaya, yupo nchi gani? Subhanallah, lillahi lahul asmaa alhusna. Mungu atunusuru katika hali kama hii. Lakini anamwelekea Allah au anamwelekea shetani? Yuko tayari amsafirishe mshirikina ampeleke Omani, Ampeleke Qatar, ampeleke Dubai, akafanye uganga. Subhanallah, akafanye uganga. Na ndio maana kuna sehemu nyingine ukifika wanazuiliwa na vitu vyao vya uganga vile. Kuna nchi huwezi kuingia na vitu vya uganga, unakamatwa, unarudishwa, kwa sababu tayari wewe unakwenda kule, anajulikana akifika kule anakwenda kugombanisha watu, anakwenda kuleta madhara katika maeneo mbalimbali kwa sababu ya ule ushirikina ambao upo. Lakini waja wema wapo wa kukuelekeza katika ibada ambayo Mtume anasema inna Allaha azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu la yakbalu min al-amali illa man kana khalisan wabtaghi bihi wajhi. Mwenyezi Mungu anakubali amali ambayo haina vikorombwezo au haina sijui hichi, haina masharti magumu, anaelekewa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana sisi tuko hapa tunakuelekeza wewe, ili ukipata madhara haya ya kishetani, kinga yake ni kumwelekea Allah katika maradhi. Ukipata sihiri, uchawi unakutembea katika mwili mwenyewe, huhisi raha katika maisha yako, watu wanakuzonga, wanakufuatilia katika njia mbalimbali, basi muelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqala al-Junaidi, akasema Junaidi, inna Allaha ibadan aqalu falamma aqalu alamu falamma alamu ightasalu fastad'ahum al-ikhlas ila abwab al-birri ajma'ina. Hakika waja wema wapo ambao wana akili, Falamma aqalu alamu, kwa hiyo ile akili yao wakajifundisha vitu vingi sana. Walamma alamu akhlasu, lakini walipojifundisha wakapata ikhlas. Yani kama ingia darasani kutafuta ile ikhlas ya kumwelekea Allah, kwa tukapata ile elimu. Kwa hiyo elimu hii ya majini au elimu ya tiba inahitaji mtu awe na elimu. Baada ya kupata elimu awe na ikhlasi. Baada ya kuwa na ikhlasi ajue njia sasa za kutatua matatizo ya waja. Fastad'auhum ila al-ikhlas ila abwab al-birri ajma'ina. Kwa hiyo wakachagua ile njia ya kumwelekea Allah kwamba ndo njia yao ya maisha. Na ndio maana sisi tukisema katika swala katika usema kul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, au tunasema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim watafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila. Tunatafakari ulimwengu uliumbwa vipi, tunajua kwamba yupo muumbaji. Na ndio maana mashekhe wanakuelekeza we imani ya kweli kwamba uangalie katika dunia imeumbwaje, dunia, mbingu na ardhi. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi arrahmani min tafawut, ambaye ameumba mbingu na ardhi tena na matabaka mbalimbali. Kuna tofauti, unaangalia mbingu hazina nguzo, unaangalia bahari kubwa, kuna bahari Mediterranean, Pacific Ocean, Indian Ocean, unaangalia ukiangalia ule ulimwengu unajua kwamba ala, yupo ambaye mwenye nguvu, ambaye mimi nastahiki kumwelekea katika shida yangu, katika matatizo ambayo unayo. Lakini je, nimepata mtu gani sahihi wa kunielekeza huko? Na ndio maana sisi tunakuelekeza katika njia ambayo Mwenyezi Mungu anataka. Walima kana al-ikhlasi khasnan hasnan ya'zama al-insan min qaidi ash-shaytani. Na hii kuwa na ikhlas au kuwa una imani bomba, tunaita, mtazungumza maneno ya Kiswahili, una imani iliyokuwa sawa kabisa, basi ndo silaha kubwa ya kwamba wewe shetani asikukamate katika maisha yako. Yaani ukishakuwa na imani, mambo yako unafanya ibada zako, swala zako, kuchinja kwa ajili ya Allah, unafanya adhkari, unadumu na udhu, unaacha maasi, unaacha mambo mabaya. Kwa hiyo ni silaha moja kubwa ambayo itakufanya kwamba shetani asikupate. Faqad amala shaitani bikulli kawuhu, shetani atafanya kila vituko vya kukuingia katika maisha, lakini anashindwa sababu wewe ni ikhlasi na vile vile una kinga ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa bijami hillatin yakhruju al-insana min ismi ikhlasi ilaika hadha al-masal alladhi yuqadu al-khufiyya. Lakini mtu akitoka sasa katika ile imani maalum, akitoka katika imani ya kweli, ndo anapopata ile madhara ya kishetani. Yaqulu al-Ghadhari rahimahullah, akasema Imamu al-Ghadhari rahimahullah, inna ash-shaytana, hawa majini hawa, yadkhulu al-afati ala al-musalli wa in hawata al-ikhlas fiha, wanaingia au wanapenda kuingia mtu ambaye mwenye ibada sana ili wamuharibu, kwa sababu wanajua akifanya ibada ataingia peponi, akifanya mambo ya khairi atakuwa ni mtu mzuri. Kwa hiyo wanatafuta mtu ambaye ana ikhlasi. Fa idha nadhara ilayhi jama'atin, lakini wakimwangalia yule mtu mwenye ikhlasi, au dakhala alayhi dakhilin, wanatafuta njia ya kumwingia. Kwa hiyo wewe ili asitafute njia ya kukuingia shetani, lazima ufanye hiyo ikhlasi. Fayaqulu lahu hasanan salatika tayanzur ilaika, yani mtu ibilisi unaposwali, ibilisi huyu shetani anakuangalia anasema, ah, sala yako nzuri sana, sala yako nzuri sana. Anahangaika manake kukuingia, alafu anasema maneno gani?
Asema umirtum bisujudi fa abaitu khasaratan li, nimeamrishwa mimi ni sujudu nikakataa, hasara kwangu. Leo binadamu anafanya ibada, wallahi alazim, mtu kama huyu hata jini atumwe vipi, aje nchi gani, hawezi kukuingia. Unaswali, unatoa sadaka, unasikiliza mawaidha, unafanya mambo ya kheri, unajitibu kama umepata madhara kupitia kama njia hizi ambazo sisi tunazitoa, basi wallahi alazim shetani atakuwa hakuingii. Lakini ad-darajatu thani, daraja ya pili ya kufanya wewe usiingiwe na mashetani au mitihani hii, yaqulu al-abdu qad fahama hadhihi al-afati wa ahadha biha min al-hadhr. Lazima mtu ajue yanapopata madhara awe na tahadhari, yani ile hadhari, yani ukipata matatizo basi kwanza hebu kabla ya kutoa maamuzi kuwa na hadhari, yani jichunguze hadhari. Fasara la yatiu shaitana fiha, usikubali kuja kumtii jini. Unajua jini anakuja katika njia tofauti, anaweza akaja njia kwamba yeye ni mwema, mimi nimekuja mwema, nataka wewe uswali, nataka wewe sijui uwe shekhe utibu, nataka wewe sijui mwalimu, yani unatahadhar. Anaweza kuja katika njia mbalimbali. La yatiu shaitana fiha, usije ukamtii jini. Majini unakuja na vituko tofauti, yani unaweza kupata maradhi, ukapata maradhi mengi, majini akapandisha akasema mimi sisi wa jadi tunataka jadi itengenezwe, jadi sijui yani kuna maamrisho nakupa. Basi wala yatafaka ilaihi, usikubali katika mambo hayo. Wayastamara fi salati, wewe shikamana na ibada zako. Fayati bima'rufi alkhairi, basi katika zile ibada zako yatakuja mambo ya khairi. Wayaqulu anta matbu'an wa maqdi bika, basi shetani anasema bana, wewe mimi nimeshindwa na wewe. Yani mwisho mtu anayefanyiwa dua, anayejifanyia dua, anayefanya ibada, shetani anasema mimi nimeachana na wewe kabisa, yeye wewe mimi nimekushinda. Haingiwi. Kuna watu leo katika dunia hawajapata majini, wanaishi katika maisha yao, lakini ukiangalia utaona kwamba ni watu wa ibada, ni watu wa kufanya mambo ya kheri. Kwa hiyo kuna vitu wanavifanya, kwa shetani anashindwa. Waqad yanjaa bihi la yanjaa bil ula, kwa hiyo hawawezi kumuingia kwa sababu inkana ya alhushushu wa asna alibada. Kwa yule mtu aliona ibada zimekuwa nzuri, kwa hiyo zile ibada kwa vile nzuri, basi wanashindwa kumuingia mtu yule. Ukimwangalia mtu yeye visomo basi, ye kuomba dua basi, ye kufanya dua basi, adhkari kuomba basi, kuelekezwa katika dua basi. Kwa hiyo shetani anakuwa hana nafasi. Lakini daraja ya tatu, wa hiya adaqa minha qablaha an yahazzaba al-abdu nafsahu fi dhalika wa tiba li kulli qaida shaitani, mtu kujidhatiti na vituko vya yule jini. Kila kituko atakachokifanya jini yule katika mwili wako lazima ujue hichi ni kituko. Anaweza jini akakujia katika sura ya mama yako akakufanyia uchawi kuona mama yako mchawi. Anaweza kukujia jini katika ugonjwa wako akakujia katika jirani yako, ujue ni kituko. Anaweza jini akaja akasema kwamba mimi nataka nikupe mali, ujue ni kituko. Falidhalika likulli qaida shaitani, hivi ni vituko vya shetani. Wa ya'lam anna mukhtalifatan baina al-khuluwi wal mushahadati lighairi muhsata riyai, aamue kwa sababu majini wanatumia sana hizi ndoto kuweza kuleta vituko vikubwa. Mtu anamuotesha vitu vingi, umelala usiku kuna vitu vingi utakuwa unaviota, lakini vile ambavyo unavyoviota mara nyingi vinakuwa ni shagala bagala tu, vitu visivyoeleweka. Leo umeota hichi, kesho umeota hichi, kesho umeota hii. Na maana ndoto ambazo uziangalie zinakuwa sio ndoto nzuri. Innal ikhlasa an yakuna salatihi fil khairi, wewe dumu tu katika ibada zako. An takuna mushahadat albahaim alkhalqi ala tabarra wa ahid faqan nafsihi hadha la tamassa idraihi shakhsi mashghulan. Lakini jambo lingine kwamba usipende kushughulika sana. Kwa nini labda umerogwa? Kwa nini labda wewe? Kwa nini mitihani yote unapata wewe? Kwa nini madhara ya kishetani wewe? Anasema a, cha kushughulika ni kumwambia Allah, yandhuru ila Allah ila qalbika wa huwa aqil anhu, kuangalia. Hii ni moja katika mitihani ambayo Mungu amekupa. Kwa hiyo uangalie sasa mlango wa Mwenyezi Mungu. Sasa kuna mlango wa Mwenyezi Mungu ambao labda uufungue. Huo mlango wa Allah ni kuomba dua. Faqal idrab yakunu hadhira, yani kuwa hadhiri, kuwa tayari kumwelekea Allah, wala usiangalie nani kwa kufanyia utawi, sababu inna ba'dha dhanni ismun, kumdhania mtu ni dhana mbaya. Usiangalie kwamba labda wewe labda fulani kanifanyia na mimi ni mroge. Usirudishe aliyekuroga ukamfanyia uadui. Wewe muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Lamma aqsama shaitani lirrahman annahu sayadhi Adam wa dhurriyyatahu, sababu ameshakasimia huyu jini au huyu shetani kwamba atakufanyia vituko wewe na vizazi vyako.
Radda Allahu alayhi mubayyinan inna haka taifun yastatiu an yathura alaina faidan, kwamba wewe lazima usiweze kuwa na cheo katika dunia, hata kudhalilisha kaika ahadi shetani, kama alivyosema katika Qur'ani, inna ibadi laysa laka alayhim sultan. Lakini Allah akasema kwamba waja wangu mimi wema, wewe huwezi kuwapata. Ili wewe asikupate, basi lazima uwe mja mwema, uwe katika mtu ambaye unafanya ibada. Faman haqqaqa al-ubudiyya lillahi wahda, ukimwelekea Allah peke yake, ismu jami likulli ma yuhibbu Allahu yardahu, ukafanya yote ambayo Mwenyezi Mungu ameyaridhia, min al-aqwali, katika matendo, wal a'mal, na vitendo, adh-dhahira wal batina, dhahiri na kujificha. Yani ukaswali ukaingia msikitini, lakini ukajificha katika ibada ambazo binadamu wengine hazioni, basi asema watawafu, ukapata nafasi ya kwenda Maka ukatufu, ukasafiri katika mambo ya kheri mbalimbali, basi hapo watawakkalu bil isti'ana, ukatawakali kwa Mwenyezi Mungu katika kuomba, sawa. Wal khawfu, ukawa na hofu, wariya, ukaacha ria, wataadhama, na ukamwadhimi Allah, warabatan, na ukatoa maisha yako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laisa kana mulkan muqarriba, basi huyu jini hawezi kukumiliki hata siku moja, yani hawezi kukutesa. Atapita wewe, kuna wangapi leo miaka 20 kama jini angekuwa anaweza kumuua, sasa mimi nitamuua huyu, miaka 20 bado hajaua, Allah hajaamrisha wewe ufe, anakutesa tu, lakini vile vituko anavifanya na wewe unapindana na ibada, unapindana na ibada ambazo Mwenyezi Mungu amekujalia, basi wallahi alazim hofu yake jini mwisho atakuachia. Wa ta'dhimu lillahi haqqan ala kulli muslimin wa muslima, na kujielekeza kwa Allah ni haki ya kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke. Wa ta'dhimi lahu alamati, na hizi ni alama za kuonyesha kwamba wewe ni alama za kuwa alama za kheri, alama za mambo ambayo utayafanya ya kheri, kukuondoshea mitihani mbalimbali. Lakini al-isti'adha, hebu twende katika hii kinga. Kinga ya huyu jini au kinga ya haya matatizo ya mashetani ni nini? Yaqulu al-Hafidh Ibn Kasir rahimahullah, anasema Hafidh Ibn Kasir rahimahullah, Mwenyezi Mungu zimshikie juu yake, wal isti'adhatu min al-tijai ila Allah, kinga ni kufanya dua kumwelekea Allah, watasaddaqa bijanabihi min kulli dhi sharri, na kujikinga na shari zote. Sasa kujikinga na shari unaweza ukasoma labda kul huwallahu, kul a'udhu birabbin nas, kul a'udhu birabbil falaq, lakini vile vile wa maana a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hii a'udhu billahi minash shaitani rajim, ili neno au hebu lirudie, lipendelee sana katika maisha yako. A'udhu billahi minash shaitani rajim, najikinga kwa Allah na shaitani aliyelaaniwa. Ay astajiru bijanibillahi shaitani rajim, unajikinga kwa Allah kupitana na huyu jini. An yadhribani fi dini, asije akanipiga mimi katika dini yangu, wa adiani, katika maisha yangu. Ayasdani min fa'li ma amata bihi, asije akaniingia, au ya'dathani ala fi'li, au katika maisha yangu. Fa inna shaitani la yakaffaku ala al-insan illa wa li hadha al-amr. Basi mtu akifanya hivyo kujikinga kwa sababu ya Allah, shaitani hamuingii. Wal isti'adhatu min shaitani jina, kujikinga na shaitani wa kijini, li'annahu la yaqillu ru'batan wa yu'athar fi jamil, hatakuwa hana nafasi hata kumuathiri katika mwili wake. Kwa hiyo hii a'udhu billahi minash shaitani rajim unaiona ndogo sana. Sasa mimi soma hiyo tu, hiyo ni kubwa. Hiyo ni kubwa sana kujikinga juu ya matatizo ya mashetani. Hiyo ni kinga sana. Ni kubwa sana. Kama alivyosema Allah katika Qur'an, ameizungumza hiyo katika Suratul A'raf. Ukitaka kujikinga, Mtume anaambiwa katika njia za mashetani, basi fasta'idh billah, basi jikinge kwa Allah. Kwa hiyo ni kinga kwa ajili ya Allah, unaanza na kinga hiyo. Lakini la pili, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim, mkisoma Qur'ani basi jikingeni na uwezo wa Allah, jikingeni na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ina maana umeanza hiyo a'udhu billahi minash shaitani rajim, na muelekea Allah kujikinga na shetani aliyelaaniwa. Ina maana baada ya hapo sasa zinaweza zikafuata hizo dua, kama ni ruqya, kama ni dharimul batar, kama ni hizbun nasr ala al-a'dai, hizbul wiqaya, kama ni tabaraka dhul ula, kama ni dua za aina mbalimbali ambazo utaziunganisha, lakini lazima uanze a'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal qur'ana shifaa, sababu hii Qur'ani ni shifaa lima fi sudur, ipo katika nyoyo. Yalqa ash-shaytana fiha fil waswasi wash-shahwa, sababu shetani amekutia wasiwasi, amekutia matamanio, umekuwa unatamani dunia, umekuwa ni mtu wa maradhi, umekuwa hutakiwi na watu, Mabosi wako wanakupiga, biashara haziendi, maisha yamekuwa mtihani. Wal iradati alfasida, amekufisidi katika mali, ushafisidika, ushakuwa si tajiri tena, ushakuwa maskini. Fa huwa dawaun lima amru fiha shaitani, basi ni dawa kubwa na amri kubwa ya kumwamrisha shetani atoke. Qur'ani bwana ni dawa kubwa. Nadhani umenielewa mada yangu. Qur'ani ni dawa kubwa. Kwa hiyo ukifanya dua, mtu kusema "Shekhe nifanyie dua", ni dawa kubwa hiyo katika amri ya Mwenyezi Mungu. Fa amara an yatraka maddata damai alqalbi saddaqa dawai, basi yule jini anaweza akakuacha katika njia mbalimbali. Inna alqur'ana maddata alhuda wal ilm wal khairi fil qalbi, Qur'ani inaongoza, inasaidia, inakinga katika mtu ambaye amepata madhara. Wa shaitana sadda almalik aladuwi, na shetani ni mfalme wa maadui. Yaani ukimwona adui yoyote duniani basi ujue adui huyo shetani yuko juu ya kichwa chake, anafanya uadui ule ili na yule awe adui. Fa amara alqari an yatluba min Allah, basi utaamrisha lazima ufanye visomo vya aina mbalimbali. Inna shaitani yajlaba ala alqari bihallati arrala, shetani anataka wewe ili udhalilike katika njia ya kudhalilika. Kwa hiyo insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala, katika hiyo kinga ambayo imekuelekeza, hiyo ni hadithi ya Bwana Mtume. Lakini vile vile anaweza akasomewa au ikasomwa Suratul Baqara. Hii ni sura kubwa sana ya kinga juu ya matatizo ya kishetani. Amesema Abi Huraira anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume kasema, la taj'alu buyutakum qubura fa innal baytu alladhi taqra'u fihi suratul Baqara la yadkhulu shaitan, msijalie nyumba zenu kuwa makaburi. Hakika nyumba ambayo ndani yake inasoma Suratul Baqara, nyumba hiyo haingii shetani. Kwa hiyo unaweza katika siku mara moja, kama una matatizo ya kishetani, ukasoma Suratul Baqara, au mgonjwa wenu akasoma Suratul Baqara, au wewe mwenyewe hata kama uko mbali, inaweza ikasoma Suratul Baqara kwa niaba yako kwa matatizo ambayo unayo, na Mwenyezi Mungu akajalia ukafanikiwa. Lakini akasema Mtume vile vile, iqra Suratul Baqara fi buyutakum, isomeni Suratul Baqara katika nyumba zenu. Fa inna shaitani la yadkhulu baitan yaqra'u fi Suratul Baqara, haingii shetani nyumba ambayo inasoma Suratul Baqara. Kwa hiyo jiangalie wewe mwenyewe katika maisha yako, katika elimu yako, katika watu ambao labda unaweza kuwatafuta wa kusomea Suratul Baqara, na kuna Suratul Duhan, lakini vile vile sura ya mwisho ni Ayatul Kursiyu, inaitwa Al-Hadi Al-Ashra. Ayatul Kursiyu hii ni aya maarufu, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Hii ni aya, hii ni katika Suratul Baqara ile ile, ni aya ambayo unaweza kuisoma kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na ikafanya mitihani ambayo unayo ikakuondokea. Kuna mambo mengi, kuna visomo vingine Hizbul Bahari, kuna visomo vya usiku, kuna visomo vya mchana, kuna dua za siku 7, kuna dua za mwezi mmoja, kuna dua za miezi mitatu, kuna dua mtu anafanyiwa kisomo cha miezi 6. Inategemea na ile hali ya yule mgonjwa anataka kuja nayo. Kwa hiyo insha Allah mwenye matatizo haya anaweza akatutafuta tukamsaidia katika jambo hili na tukamuondoshea mitihani, tukampa njia biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini usisahau Jumapili hii katika dua yetu, dua kubwa tutakuja kuifanya hapa Tabaraka Dhul Ula katika kituo chetu mapema asubuhi. Fika wewe na familia yako. Kama unatokea katika mji wote Dar es Salaam, panda gari, shuka Mbagala, Mbagala chukua gari ya Vikindu, shuka Magogo Matatu. Ukifika hapo ulizia kwenye dua wapi. Tumeandaa dua kubwa kwa watu mbalimbali wenye matatizo mbalimbali, wenye sihir, wenye uchawi, wenye uadui. Tutasoma dua kubwa na mashehe mbalimbali, usikose. Lakini la pili vile vile, wewe mwenye shida, mwenye matatizo, mwenye mtihani, unaweza kutupigia simu kwa namba yetu inayopita, au kuwasiliana sisi, au kutuelezea yale mambo ambayo umekumbana nayo, mambo ambayo yanakutatiza katika maradhi, tukakusaidia biidhnillahi tabaraka wa taala. Na kituo chetu kipo hapo hapo kuwasaidia watu visomo hapo hapo biidhnillahi tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.